Kaunti ya Nairobi, madeni ambayo yapo na mikakati ambayo inawekwa katika kuona kwamba malengo yanatimizwa ya kulipa haya madeni na kuleta maendeleo katika jiji la Nairobi. Tuko naye Charles Kerich ambaye ni kaimu waziri wa fedha katika kaunti ya Nairobi, yuko katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Kerich, umetutajia kwamba mnataka kuwa wakakamavu kule nje katika kuona kwamba yale madeni ambayo mko nayo mnayalipa na mnafikia malengo yenu ya kukusanya takriban shilingi bilioni 16. Tueleze, kuna hisia ambazo zimeibuka kuhusu malengo ambayo mmeyaweka kuambatana na maduka ya jumla, yani supermarkets. Hebu tueleze zaidi nini haswa ambacho mnapanga kupitia supermarkets ambacho kitawasaidia kukusanya pesa ambazo mnalenga.
Zubeida, kusema ukweli, yale ambayo tumesema kuhusu supermarkets, hatutarajii kuwa ati itatupatia pesa nyingi sana ambazo itafanya bajeti, itatusaidia kufika ile target ya revenue. Manake hii inaitwa social budgeting, ile unaangalia pia maslahi ya wananchi. Wajua hizi supermarkets zamani zilikuwa ukienda huko ufanye kununua vitu vyako, ukiondoka unafungiwa hiyo shopping yako na zile paper bags ambazo walikuwa nazo. Na ikawa kulikuwa na ile wakati ilikuja ambayo zile plastic bags zikawa zimekuwa banned. Na sasa ikabidi kulikuwa na wakati ambapo kila mtu alikuwa akienda sokoni akibeba kijikapu. Halafu baadaye zile supermarket zikaanza kutengeneza zile bags zingine. Na sisi tukitengeneza budget kuna ile inaitwa public participation, ambapo unaita raia, unaongea na watu wa civil society, wanabiashara na watu wengi, ili usije tu ukawa unaweka maneno ama mahesabu ambazo haziambatani na kitu yoyote na ni wewe mwenyewe ambazo umezifikiria hizo mahesabu zako. Na tukaja tukagundua ya kwamba bei ya kutengeneza hizi carrier bags ambazo siku hizi huwa zinapeanwa kwenye supermarket, bei hiyo ni kama ni sambamba ama sawa tu na ile ambayo walikuwa wakitumia mbeleni kutoa zile plastic bags. Na basi tukajiuliza ni kwa nini mtu akienda kununua vitu dukani, ukimaliza kulipa unaanza kuulizwa uko na kitu ya kubebea. Kumaanisha watu wa Nairobi waanze kutembea kwenye town wakiwa wamebeba makaratasi mfukoni, haiwezekani. Na tumesema ya kwamba hizi supermarkets huwa hazifai kuwa wakianza kulipisha hizo mifuko. Hizo mifuko waendelee kuzipeana bure vile walikuwa wanapeana mbeleni. Na tukasema ya kwamba wewe ukisema ya kwamba utazilipisha, basi nasi tutakuja tutasema hayo pesa ambayo unapata kutoka uuzaji wa hizi makaratasi, basi tutagawanya, utachukua nusu, sisi tutachukua nusu. Lakini ukiona vyema ya kwamba hakuna haja ya kulipisha, useme kutoka leo tutawapatia hizi begi bila malipo, sisi tuko sawa. Sisi hatusemi ya kwamba lazima mlipishe ili tupate hela. Tunaona ya kwamba ni kama ni kusumbua raia, ni kama ni ile mistreatment ama kuleta tu sheria ambayo labda supermarkets labda wameona kuna njia nyingine ambazo wanaweza ongezea zile mapato yao. Na sambamba na hiyo pia tulikuwa tunasema kuna zile mahali ambapo unaenda kufanya, tuseme umeenda kununua bidhaa zako kama shopping mall, na umeingia ndani ukafanya shopping yako ya tuseme shilingi 5,000, 10,000, na pia ukitaka kuondoka nje unaambiwa haya, lipa shilingi 100 ya kuegeza gari. Na kwa nini unalipishwa shilingi 100 ya kuegeza gari na ulikuwa ukiingia hapo ndani ili uwape biashara, umeenda kununua bidhaa hapo? Na tunasema pia hiyo haifai. Ukienda kuona mgonjwa hospitali siku hizi, hauwezi toka hospitali bila kulipa hiyo parking. Na pia tunaelewa ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wanataka labda kuepuka kulipa ile parking ya county. Sasa mtu anapeleka, anaweka gari yake huko ndani ya hospitali na anaondoka siku mzima. Hiyo lazima kuwe na njia ya kudhibiti hayo, ili kuwe na njia ya kujua kwamba huyu ameacha gari yake hapa akaenda, huyu lazima alipe. Lakini kama umeenda kwenye supermarket na uko na risiti kuonyesha kwamba wewe umefanya shopping, ni kwa nini tena unalipishwa kutoka nje? Na pia utapata kuna saa zingine utaingia kwenye hiyo shopping mall, ushaingia tu kwenye compound, upate ile duka ambayo ulikuwa unataka kuingia imefungwa na huko na shughuli ingine. Ukiamua kutoka unaambiwa haya, lipa shilingi 100. Na tunasema hiyo it's very unfair. Na hii biashara ya parking tunasema ni biashara tofauti na kando na zile biashara zote ambazo zinaendelea kwenye hiyo mall. Hiyo supermarket ni biashara tofauti, ichukue permit yake, license yake, nayo parking iangaliwe ni kama ni biashara tofauti, pia ichukue leseni yake. So tulikuwa tukisema ya kwamba tukifanya bajeti lazima pia tuone njia ya kuleta zile charges ambazo hazitaumiza mwananchi sana, lakini pia itatusaidia tuweze kutoa zile services ambazo zinahitajika. Duniani mzima ni jukumu la kaunti kuzoa taka, lakini Nairobi zile zamani za kale ni kaunti ambayo ilikuwa inazoa taka, lakini sijui nini ilifanyika hapo katikati, ni kama hiyo ikasambaratika. Sasa ikawa ni makampuni ambazo zinasema zinachukua hizi takataka. Unapata kila siku, kila mwezi kuna wanaleta zile invoice za milioni 40, milioni, wengine wanaleta milioni 90, na tunasema hii pesa ambayo inaenda kwenye hizi makampuni ni mingi sana. Na tulikuwa tumesema pesa zote za kuzoa taka, afadhali sisi wenyewe tujiinue, tununue lori za county, turudishe county vile ilikuwa zamani. Halafu hizi pesa ambazo zilikuwa zinaenda kwenye hizi makampuni ziende sasa kwenye wadi ile zile groups za vijana, youth groups, wapewe sasa hiyo nafasi kuwa hawa ndio wanafanya hiyo kazi na hiyo pesa iende kwao. Na Nairobi haitozi ushuru yoyote ya kuzoa taka. Hizi makampuni ambazo zinazoa taka, kuna zile mitaa ambazo zinalipisha, na zikishazoa pia wanakuja kwenye county wanatupatia invoice. Sasa ni kama hata wanalipwa mara mbili. Na sisi tunaona ya kwamba tukileta fee kidogo tu, tuseme kama ya 200 katika kila nyumba, tunaweza kupata pesa ya kutosha ya kununua zile lori ambazo tunahitaji, ya kujenga ile mahali kwa kila ward ambapo watu wanaweza kuenda kutupa takataka yao hapo kwa njia ambayo ni halali, ili lori zetu zije zibebe. Kule Dandora tushaweka advert kwenye gazeti kutafuta kampuni ambayo itakuja kujenga factory ambayo itasiaga hii takataka na kukuza stima. Kwa hivyo huko haina shida. Hiyo tukijenga hiyo factory kule Dandora, hiyo haitakuwa ni kama ni deni yetu. Yule mtu ambaye anakuja kujenga, yeye ndo atakuja na hiyo capital. Lakini sasa ile changamoto ambayo bado iko sasa ni vile tutazoa hizi taka kwenye mtaa, tuziweke kwenye mahala pamoja, zirokotwe zote na zipelekwe hadi kule Dandora. Na kumbuka pia ile factory ambayo inajengwa Dandora ni ile inaitwa solid waste. Lakini pia kuna ile waste ile kama ya sewage ambayo huwa inachukuliwa kwenye ma septic tank huko kila mahali, zinapelekwa Ruai, inaenda inamwagwa tu huko kwa kiwanja. Na hata watu ambao wanaishi huko Ruai wanasema sisi watu wa sewage. So tulikuwa tunaonelea ya kwamba ingekuwa ni bora kando ya hii factory ya kusiaga takataka, pia tuweze kutafuta nyingine ambayo itaweza ku deal na hii sewage ambayo hata labda tunaweza pata mbolea ama stima ama mambo mengine. Lakini kufanya hii yote tunahitaji kuweza kuwa na capital ya kuanzisha. Na tukiweza kutoza ushuru kidogo tu ya kama 200 katika kila nyumba, itatusaidia kufanya hiyo. Kuna mahoteli ambazo takataka yao ni kama mara 1000 kuliko ile nyumba ya kawaida.
Na hawa pia tunasema tutaona pia ile takataka yao na vile tutawatoza, na tutaanza kwa kusema kila hoteli la kwanza lazima iwe na ile dustbin yake. Manake kama huna dustbin na unaziweka tu kwenye paper bag alafu unaita jamaa usiku wanakuja na mkokoteni, hao ndio wanavuta hiyo takataka, wakifika njiani wanaziangusha kwenye barabara.
Naam.
Kwa hivyo zile fees ni kama hazijabadilika sana kwenye hii budget. Ni mambo mawili matatu tu ambazo tumesema tunaangalia. Tumesema hii mambo ya betting, gambling and lotteries, hiyo ile katiba ilisema ya kwamba sasa hiyo ni mambo ya makaunti, lakini ni kama pia hiyo pesa yote bado inaenda kwenye serikali kuu. Na tumesema ya kwamba lazima pia tuangalie, kwa sababu katiba imesema hiyo ni jukumu letu, tuangalie pia vile tunaweza pata baadhi ya hizo fedha.
Naam, shukran sana Kerich. Naona umeibua swala nyeti ambalo tutaliangazia wakati mwingine kwa sababu ada hiyo ambayo unasema kwamba itatozwa kila nyumba ya kukusanya taka, wengi watauliza maswali mengi, ni vipi watalipa, kwa sababu iwapo kuna haya madeni, watarajia lini hayo malori yatanunuliwa, kwa sababu ni madeni yatalipwa, ni malori yatalipwa, tayari kuna ile ada ambayo watu wanatozwa tayari na hayo makampuni ambayo umeyataja, itakuwaje kwa hayo makampuni? Nadhani ni mada ambayo tutaipangia kuijadili katika kipindi kingine kwa sababu muda ndio huu umekimbia. Nadhani tutakualika tujadili haya mambo kwa kina hata zaidi katika kipindi kingine, lakini tunasema shukrani za dhati kwa muda ambao umetuazima hii leo kujadili bajeti ya Nairobi. Shukrani sana mtazamaji, muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea zaidi kwa taarifa za kina kwenye KTN.